بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، صحابي wetu wa leo Suhaib ar-Rumi, Suhaib Ar-Rumi رضي الله عنه وأرضاه. قال عنه صلى الله عليه وسلم: ربح البيع يا أبا يحيى، ربح البيع. Imepata faida biashara yako, imepata faida biashara yako ewe Abu Yahya. Kuna yake alikuwa ni Abu Yahya. Suhaib Ar-Rumi. Waman minna ma'shara al-muslimin la ya'rifu Suhaiban Ar-Rumi? Sema nani kati yetu asomjua Suhaib Ar-Rumi? Wala yulimmu bi tarafin min akhbarihi, na hakuna yoyote ambaye hajui khabar za Suhaib Ar-Rumi wa nutafin min sirati, na nutaf katika sira zake, yani sira yake imetangaa na kila mtu yajua na kila mtu yamjua Suhaib Ar-Rumi radhiyallahu anhu. ولكن الذي لا يعرفه الكثير منا هو أن صهيبا لم يكن روميا. Lakini wengi wetu labda hawajui Suhaib Ar-Rumi asili yake alikuwa si Mrumi, ilikuwa si Mrumi. Wa inma kana arabiyan khalisa, alikuwa ni Mwarabu safi kabisa, alikuwa si Mrumi. Numairi, alikuwa ni katika kabila la Numair, yani min Bani Namir au min Bani Numair. Al-abi Tamimiyya al-um, Numairiya al-abi Tamimiyya al-um, mamake ilikuwa ni kabila la Bani Tamim. Walintisabi Suhaim ila ar-Rum qissatun ma tazalu ta'iha dhakiratu at-tarikh wa tarwiha asfaruhu. Na Suhaib ar-Rumi kujinasibisha na Rum ama kuitwa Suhaib ar-Rumi akanasibishwa na Rum, kuna kisa ambacho tarikh bado dhakira yake na memory yake yaitaja na yapokewa kwenye vitabu vya tarikh. Watarwiha asfaruhu ay kutubuhu. Faqabla al-bi'tha bihawali 'iqdain min az-zaman, qabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kutumilizwa kwa takriban miaka 20, kana yatawalla al-Ubulla Sinan ibn Malik an-Numairi. Ilikuwa kuna mji sehemu inaitwa al-Ubulla. Hii sehemu ilikuwa kiongozi wake ni Sinan ibn Malik an-Numairi, yani alikuwa ndio mfalme wa Ubulla, min qibali Kisra malik al-Furs, na alikuwa ametawazwa, yani amefanywa ni mkubwa na mfalme kwenye mji ule na Kisra. Kisra ambaye ni mfalme wa Furs alikuwa amemiliki sehemu nyingi sana. Sasa akamtawaza kama kiongozi wa sehemu ya Ubulla. Wa kana ahabba auladihi ilayhi tiflun lam yujawiz al-khamisata min umri, na ilikuwa ana mtoto huyu mfalme wa Ubulla Sinan ibn Malik an-Numairi, ilikuwa ana mtoto yuampenda sana, na huyu mtoto alikuwa hajavukisha miaka 5 katika umri wake. Daahu Suhaiban, alikuwa akimuita Suhaib. Kana Suhaibun azhara alwajhi, Suhaib alikuwa na uso azhar, yani kama mweupe mweupe. Ahmar ash-sha'r, nyele zake zilikuwa nyekundu, kwa hana nyele nyeusi kama Waarabu, yeye nyele zake zilikuwa nyekundu. Mutadaffiqan nashat, na alikuwa ni mchangamfu sana. Dha ainaini tattaqidani fitnatan wa najabatan, na alikuwa ana macho, yani ukimwangalia ule uchangamfu wake wamuona kwamba ni mtoto mwerevu mwerevu sana, alikuwa ni mwerevu na mjanja. Wakana ila dhalika mimrahan, na ilikuwa penda penda mchezo sana na mizaha. Adhba ruhi, na ana roho yani mzuri, Yudkhilu surura ala qalbi abihi, saa zote akimfurahisha babake. Wayantazi'u minhu humuma almulki intizaa, na akimwondoshea stress zile za kazi, stress za ufalme. Suhaib ni mtoto mchangamfu, mtoto wa michezo michezo. Sababake akiketi na mwanawe Suhaib, yuondo zile stress za potea. Wakawa kwenye maisha hayo. Madat ummu Suhaib ma'a ibniha as-saghir wa ta'ifatin min hashamiha wa khadamiha, wakatoka siku moja mamake Suhaib na mwanawe Suhaib mdogo, wa ta'ifatin min hashamiha, wakatoka na wale wafanyikazi na wale wenye kusaidia wafalme, wa khadamiha, na watumwa watu ambao watawatumikia, ila qaryati Thani, wakaenda kwenye mji mmoja, kijiji chaitwa Thani, min ardhi al-Iraq, sehemu katika ardhi ya Iraq, talaban lirahati walistijmam, ili kwenda kupumzika na kurefresh, yani isti'adatu nashat, istijmam yani isti'adatu nashat, kujirefresh, yani walikuwa wameenda vacation. Faagharat ala alqaryati sariyatun min saraya jaishi ar-Rum, walipokuwa kwenye kijiji kile mamake Suhaib na Suhaib mwenyewe, na niwaambia kwamba kulikuwa na ugomvi mkubwa baina ya Furs na Rum, ilikuwa ni watu hawapambani, ambao Rum ni nani? Ni Manasara. Rum ni Manasara, lakini hawa wengine walikuwa ni Majusi, waabudu moto, hawa Furs. Ndio maana Qur'ani ikaja kutilia nguvu kidogo, bora hawa kushinda nani? Rum. Alif Lam Mim, ghulibati Rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuna fi bid'i sinin. Kwa hiyo lillahi al-amru min qablu wa min ba'd wa yawma idhin yafrahu al-mu'minun. Kwa hiyo kushinda ahlul kitabi ni bora kuliko kushinda majusi. Sasa hawa Rum wakaja wakavamia kijiji kile cha Thani katika miji ya Iraq. Faagharat ala alqaryati sariyatun min saraya jayshi Rum faqatalat hurasaha, wakauliwa wale wenye kulinda mji na kuwalinda wale, kumlinda Suhaib na kumlinda mamake. Wanahabat amwalaha, wakapora mali. Wa asarat dharariha, wakachukua mateka wale watoto na zile familia. Fakana fi jumlati man asarathum Suhaib, ikawa katika wale waliotekwa mateka ni huyu mtoto mdogo Suhaib. Bi'a Suhaibun fi aswaqi raqiqi bi biladi Rum, Suhaib akauzwa kwenye masoko ya watumwa. Kulikuwa na masoko special ya watumwa, akauzwa kwenye miji ya Rum. Waja'alat tatadawaluhu al-aidi fayantaqilu min khidmati sayyidin ila khidmati akhar, ikawa huyu akichoka nayo amuuza kwa mwingine, huyu auza kayo azunguka tu, mara leo ni mtumwa huyu, kesho ni mtumwa yule, akawa mtumwa. Sha'nuhu fi dhalika ka sha'ni al-alaf al-mu'allafa min al-ariqa'i alladhina kanu yamla'una qusura biladi ar-Rum, yeye akawa kama watumwa wengine, maelfu ya watumwa waliokuwa wako na wamejaza makasri ya miji ya Rum. Kwa kifanya hivyo, wakipiga watu, wakichukua watumwa, wakitumisha. Waqad ataha dhalika li Suhaib an yanfudha ila a'maq al-mujtama' ar-Rumi, na hilo likampatia fursa Suhaib kuingia deep kwenye kufahamu ule mujtamaa wa Kirumi, maisha yao, watu waishi vipi. Wa an yaqifa alayhi min dakhilihi, na akafahamu yale yaliyomo ndani na siri zake. Faraa bi'ainaihi ma yu'ashishu fi qusurihi min ar-radha'ili wal-mubiqat, akashuhudia na akaona kwa macho yake yale yanayofanywa kwenye makasri yaliyofichwa kwenye viota. Yani ush ni baitu tair, ile ush kile kiota cha ndege. Sasa sema akaona ma yuashishu yanayofichwa kwenye makasri, min arradhail, machafu machafu yanayofanyika, walmubiqat, na madhambi makubwa waliokuwa wakiyafanya wale wafalme wa Rum. Wasamia biudhunaihi ma yartakibu fiha min almadhalimi walmaathim, na akasikia kwa macho yake vile wale wanavyofanya kwenye dhulma ya kudhulumu watu na dhambi, mambo machafu wafanya. Fakariha dhalika almujtama, Wazdarah, akachukia sana mujtamaa ule wa Kirum na akaudharau sana kwa ule uchafu uliokuwa ukifanywa. Wakana yaqulu fi nafsi, alikuwa akijiambia, inna mujtama'an kahadha la yutahiruhu illa tufan, hivi hawa walivyo waovu wachafu hawa hawezi kutahirika isipokuwa Allah alete gharka tu waangamize wote hawa. Kwa akisema hivyo kila siku kwamba hawa bora waangamizwe. Wa ala ragmi min anna Suhaiban qad nashaa fi bilad ar-Rum, pamoja na kuwa ameleleka na kukulia kwenye miji ya Rum toka miaka 5, washabba ala ardiha wa baina ahliha, na akawa barobaro kwenye miji, kwenye ardhi ya Rum na baina ya watu wa Rum. Wa ala ragmi min annahu nasiya al-arabiyyata au kada yansaha, akaketi paka akasahau lugha yake ya Kiarabu, paka akakaribia kuisahau, yani ima alisahau ama alikuwa haijui tena vizuri. Pamoja na hivyo, fa innahu lam yaghib an balihi qattu annahu arabiyyun min abna'i as-sahra, lakini hilo halikumtoka kwenye akili yake ya kwamba yeye bado ni mtoto wa Kiarabu yuaishi majangwani. Hivyo hivyo kwetu nkwetu, akasema kwetu nkule kule majangwani. Haikufanya apende Rum kwa kuwa ni watu wana hadhara, watu wameendelea. La, kwenye akili yake ajua mimi kwetu ni kule kule. Walam taftur ashwaquhu lahdhatan ila al-yawm alladhi yataharraru fihi min ubudiyatihi wa yalhaqu bi bani qaumi, na ikawa hachoki. Lam taftur ashwaqu, shauku yake haikuchoka hata mara moja kufikiria ile siku ambayo atakuwa huru kutokamana na ule ubudia na utumwa, siku hiyo, siku moja arudi kwao kwa watu wake wa Arabu. Waqad zadahu haninan ila biladi al-arabi fawqa hanini, na jambo ambalo lizidi kumpatia hanin na mawazo na fikra, annahu sami'a kahinan min kahanati an-nasara, alimsikia kuhani mmoja katika makuhani wa Kinasara, yaqulu li sayyidin min asyadi, akimwambia bwana wake, yani bosi wake, laqad adalla zamanun yakhruju fihi min makkata fi jazirati al-arabi nabiyyun yusaddiqu risalata Isa ibn Maryam. Akaambia imefikia wakati ama imekaribia wakati kule Makka kutatoka mtu, kutatoka nabii kwenye kijiji cha Kiarabu Makka, na atasadikisha risala aliyokuja nayo Isa ibn Maryam, wa yukhriju an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, na nabii huyu atakuja kuwatoa watu kutoka dhulma na kutoka kwenye giza la kufuru kuwapeleka kwenye nur ya iman. Thumma utihat alfursa, aliposikia maneno hayo Suhaib ikazidi kumpa shauku ya kurudi kwao na kurudi nchi za Kiarabu. Thumma utihat alfursatu li Suhaibin, kisha akapata chansi, fawalla hariban min riqi asyadi, akatoroka kutoka kwenye utumwa akakimbia. Wayammama wajhahu shatara Makkah umma alqura wa mawila alarab, akalekeza uso wake kuelekea Makka umma alqura wa mawila alarab, na maladh, yani mawil yani maladh alarab, sehemu ambayo Waarabu ndio walikuwa wakijikinga nayo. Wa mab'ath an-nabiy almurtaqab, na ndio sehemu ambayo atatumiliziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anayesubiriwa. Walamma alqa asahu fiha atlaqa an-nasu alayhi isma Suhaib ar-Rumi, alipoingia Makka watu wakamuita Suhaib ar-Rumi. Yeye ni Mwarabu lakini Waarabu wakamuita Suhaib ar-Rumi liluknati lisanihi, kwa sababu alikuwa na ulimi mzito, Kiarabu hakipati tena vizuri, shazoea kuzungumza Kirumu. Sasa ni Mwarabu lakini ansahau Kiarabu toka miaka 5 amelelewa na wale watu. Sasa kauzimi ulimi ni mzito, hawezi kuzungumza Kiarabu vizuri. Wa humrati sha'ri, kisha pia na shakli yake ni tofauti na Waarabu, ana nywele nyekundu. Sasa akaitwa Suhaib ar-Rumi, vile alikuwa ni mzito kwenye Kiarabu, bimaana amekisahau sahau, na pia nywele zake zilikuwa ni nyekundu. Waqad halafa Suhaibun sayyidan min sadati Makkah huwa Abdullah ibn Jud'an. Na alikuwa ukiingia kwenye miji ya watu lazima uwe na halif. Halif ni yule mtu ambaye atakuwa Uko chini yake, yani hakuna mtu atakugusa, hakuna mtu atakudhulumu, lazima uwe uko chini ya himaya ya mtu. Akawa chini ya himaya ya Abdullah ibn Jud'an, na huwa alikuwa ni katika sadat wa mji wa Makka. Watafiqa ya'malu fi tijara, akaanza kufanya biashara, akachangamka na biashara. Fadarrat alayhi alkhayra alwafira walmal alkathir, biashara ile ikamzalishia na ikamletea mali nyingi sana, akawa ni tajiri. Amekuja akachangamka akafanya biashara akawa na mali nyingi sana, sasa akawa ni katika matajiri wa Makka. Ghaira anna Suhaiban lam tunsihi tijaratuhu wa makasibuhu hadith alkahin an-nasrani, pamoja na kuwa Suhaib biashara yake haikumsahaulisha ile ama yale maneno aliyoyasikia kwa yule kuhani wa Kinasara kwamba hapa Makka kuna nani? Kuna mtume atatumilizwa. Kwa hiyo lengo lake kubwa ni huyu mtume. Fakana kullama marra kalamuhu bikhatirihi yusailu nafsahu fi lahfa, ikawa kila akikumbuka yale maneno yojiuliza nafsi yake kwa shauku vile, mata yakunu dhalik, lini basi atatumwa? Yasubiri tu huyu mtume atumwe amfuate. Wama huwa illa qalil hatta jaahu aljawab, hakuketi muda mrefu majibu yakaja. Fafi dhati yawmin aada Suhaib ila Makkah min ihda rihlati, siku moja Suhaib alikuwa amerudi kutoka Makka, yani amerudi Makka, alikuwa ametoka nje ya Makka kutoka kwenye safari zake za kibiashara, toka nje, watu wakitoka wakienda wakifanya biashara Sham na wapi, wakirudi. Sana alikuwa ametoka safari zake za kibiashara amerudi Makka. Faqila lahu, akaambiwa inna Muhammad ibn Abdullah qad bu'ith, Muhammad ibn Abdullah ametumilizwa. Waqama yad'u an-nasa ila al-imani billahi wahda, na huu Muhammad yuwalingania watu kwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wayahudhuhum ala al-adli wal-ihsan, na yuwafanyia watu ama yuwahimiza watu kwenye kufanya uadilifu na hisani. Wayanhahum 'anil fahsha'i wal munkar, na yuwakataza watu kufanya machafu na munkar. Faqal Suhaib akasema, alaysa huwa alladhi yulaqibunahu bil amin, kwa sababu alikuwa yajua kwenye vitabu vilivyotangulia huu mtume atakuwa laqab yake huitwa nani? Al-Amin. Akauliza, huyu watu wamuita laqab yake bil amin, laqab yake ni al-Amin. Faqila lahu bala, akaambiwa ndiye huyo, akajua ndiye. Faqala wa aina makanu, akauliza yuko wapi ama yualingania wapi? Faqila lahu, akaambiwa fi dari al-Arqam ibn Abi al-Arqam inda as-Safa, nyumba ya al-Arqam ibn Abi al-Arqam ilikuwa karibu na Safa. Mtume sallallahu alaihi wasallam da'wa sirria alifanya pale. Kwa nini? Kwa sababu ni karibu na Safa, na kwa sababu pale watu ilikuwa ni wingi, ndio sehemu mchanganyiko wa watu, biashara, toka ingia. Sasa Mtume alichagua nyumba ya Al-Arqam ibn Abi al-Arqam kwa sababu Makuraish hawezi kujua nani yuingia nani yuatoka, wala hawezi kujua kuendelea nini. Unajua sehemu ambapo kuna watu wengi, ingia toka, huwezi jua huyu ashughulika na nini wala huyu afanya nini. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sababu za kuchagua nyumba ya Al-Arqam ibn Abi al-Arqam ni hiyo, na sababu nyingine kando na hizo pia katika sababu kwamba kabila la Al-Arqam na kabila la Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kuna mvutano kwenye kila mtu kuonesha yani utukufu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akachagua nyumba ile kwa sababu Makureish hawezi kudhania kwamba Mtume aweza akaingia kwenye nyumba huu, Qurashi aingie hapa. Sasa hizo katika sababu. Almuhim, akaambiwa Mtume yuko kwenye nyumba Al-Arqam ibn Abi al-Arqam inda Safa, walakin wakamwambia Suhaib, lakin hadhari, yani hadhari, Kiswahili pia ni hivyo hivyo, hadhari yani chunga, min an yaraka ahadun min Quraish, chunga sije Maqureish wakakuona. Fa in ra'auka fa'alu bika wa fa'alu, wakikupata watakufanyia mambo wakufanyia, watakuudhi sana. Wa anta rajulun gharibun, La asabiyata laka tahmika wala ashirata indaka tansuruk, na wewe ni mgeni hapa, huna ile asabia kwamba una ukabila hapa utapambana, huwezi, wala huna familia pia kwamba itakunusuru. Huna asabia, huna watu wa kabila lako watakaokutetea, wala angalau ungekuwa una familia kidogo pia huna kitu, ni wewe kama wewe. Kwa chunga sana. Mada Suhaibun ila dari al-Arqam hadhiran yatalaffat, akaelekea kwenye ile nyumba al-Arqam akiwa na hadhari kubwa sana, akichunga akiangalia huku na huku. Falamma balaghaha, alipofika kwenye nyumba ile, wajada inda albabi Ammar ibn Yasir, akampata kwenye mlango amesimama Ammar. Ammar ibn Yasir yuko pale. Wakana yaarifuhu min qabl, na alikuwa yamjua, watu wameketi Makka yamjua huyu ni Ammar. Fataraddada lahdhatan thumma dana minhu, akawa amesita kidogo, kisha akamkurubia Ammar. Waqal ma turidu ya Ammar, wewe mbona uko hapa utafuta tafuta nini, mbona usimama hapa? Faqala Ammar bal ma turidu anta, wewe pia watafuta nini, mbona pia usimama simama hapa karibu na mlango? Faqala Suhaib, Suhaib akamwambia aradtu an adkhula ala hadha ar-rajul fa asma' minhu ma yaqul, mimi nataka kuingia kwa huyu mtu ambaye watu wasema ni mtume, nimsikie yasema nini. Faqala Ammar, Ammar akamwambia wa ana uridu dhalika aidan, mimi pia hilo ndio lilonileta, mimi pia nataka kufanya hivyo. Faqala Suhaib idhan nadkhul ma'an ala barakatillah, tuingie kwa baraka ya Allah, tuingie. Kwa hiyo yeye na Ammar ibn Yasir wakaingia wakati mmoja. Dakhala Suhaib ibn Sinan ar-Rumi wa Ammar ibn Yasir ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wastama'a ila ma yaqul, wakaingia wakaanza kumsikiza anachokisema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa ashraqa nuru al-iman fi sadrayhima, nuru ya iman ikaanza kung'aa kwenye vifua vyao. Watasabaqa fi maddi aydihima ilayhi, wakashindana kila mtu kuwahi kumpatia bai'a Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuuslimu. Washahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wote wawili wakaslimu pamoja, Ammar na Suhaib wakashuhudia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki na mtume ni mja wake na ni mtume wake. Wa amdaya sahabata yaumihima indahu, na wakamaliza siku yao yote pale kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Yanhalani min hadi, wakinywa, yani yanhalani min hadi, wakisikiza, yani wamesema annahl ni kunywa, wakanywa katika uongofu ambao yuwafundisha mtume sallallahu alayhi wasallam. Wayanumani bisuhbatihi, na wakaneemeka kwa kumsuhubu mtume sallallahu alayhi wasallam. Walamma aqbala al-layl, ilipoingia usiku, wahadaat al-haraka, na kukawa kumekuwa na utulivu. Kharaja min indihi tahta junhi adh-dhalam, wakatoka usiku giza, watu washalala, kwa sababu wakitoka mapema wangejulikana, watu wametulia, wakatoka usiku. Waqad hamala kullu minhuma min an-nuri fi sadrihi ma yakfi liidaati ad-dunya biasriha, kila mtu akawa amebeba kwenye kifua chake nur ambayo yatosheleza nuru ile kueka mwangaza kwenye dunia yote, nuru ya iman. Tahammala Suhaib nasibahu min adha Quraish ma'a Bilal, Suhaib naye aliwahi kuadhibiwa kama kina Bilal radhiyallahu anhu. Katika watu waliopata mateso makubwa ni Suhaib, Bilal na kina Ammar ibn Yasir na Sumayya na Khabbab. Hawa ndio watu walioadhibiwa kwa sababu ni watu si wa mji. Wale wengine wakislimu wana watu wao, hata kama wataudhiwa, lakini kuna ile kidogo kukingwa kingwa na familia, lakini Suhaib si pale kwao. Sasa akawa yuadhibiwa sana yeye na Bilal na Ammar na Sumayya na Khabbab radiyallahu anhum wa ghairihim min asharati almu'minin, na wengineo katika makumi ya waumini waliokuwa wakipata tabu sana. Waqasa min nakali Quraish ma law nazala bijabalin lahadda, na wakapata dhiki na tabu na maudhi ya Makureishi, dhiki ambayo lau ingeteremshiwa pia kwa majabali pia ingeangusha majabali. Yani ile hali iliyokuwa wakati jua kali, Kisha mtu yatolewa nguo zake, yaburutwa kwenye mchanga ulioiva kwa jua mchana ule, kisha huku yapigwa, lakini wakafanya subra. Fatalaqa dhalika kullah, akapambana na hayo madhiki yote, kuteswa, kupigwa, binafsi mutmainnatin sabira, akasubiri, nafsi ikatulia, lakini akaendelea kusubiri. Liannahu kana ya'lamu, kwa sababu gani amesubiri yote? Kwa sababu ilikuwa yajua anna tariqa aljannati mahfufun bilmakarih, kwamba njia ya kwenda peponi imezungukwa na maudhi, si rahisi kupata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, si nyepesi. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi aljanna, bidhaa ya Allah iko ghali na bidhaa ya Allah ni janna. Usifikiri utaketi tu yani janna iwe rahisi rahisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huffatil jannatu bil makarih, janna huwezi ukaifikia paka upitie mambo ya makarih. Ni yatosha tu, makarih ni mingi, yatosha tu kwamba lazima uswali jamaatan fil masajidi khamsata marratin fil yawm. Mwanamume lazima uswali msikitini mara 5 kwa siku, utoke urudi, utoke urudi, utoke urudi, mara 5 kwa siku lazima ufike msikitini. Hiyo ni sahali sana. Sasa sisi hatujapata dhiki ambao wamepitia hawa watu. Sasa yeye akasubiri akijua kwamba janna haipatikani isipokuwa kwa dhiki. Walamma adhina ar-rasul sallallahu alayhi wasallam li ashabihi bilhijrati ila al-Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotoa idhni kuambia masahaba wake wagure wakimbie na dini yao kwenda wapi? Madina. Watu wakawahi wakatoka, wengine wakaachwa. Unajua ukiwa na familia ile kidogo waachwa, yani kuna watu wa kutetea. Azama Suhaibun ala an yamdhiya fi suhbati ar-rasul wa Abi Bakar. Watu wakatoka, wao wale wanyonge hawezi kukimbia, wamebanwa huku nyuma. Akawa na azma Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar wakitoka na yeye awafuate, atoke na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar. Lakini Quraishan sha'arat bi'azmihi ala alhijra, lakini Makuraish wakajua huu pia ataka kufanya nini, kutoroka Maka na kwenda zake Madina. Fasaddathu an ghayati, wakamzuia asiweze kufanya nini, kugura. Wa aqamat alayhi ruqaba, akaambiwa hapa Maka wewe ushaingia hutoki tena hapa. Akaekewa watu hata la yaflita min aidihim, ili asiwaponyoke kwenye mikono yao. Yani akawa saa zote kuna watu wamfuata, wako nyuma wamchunguza, wasimama nje ya nyumba yake, kila aendapo lazima aripoti na afuatwe, apewe escort. Akawa maisha yake ni hayo, yani yadhalilishwa. Wayahmil ma'ahu ma darrathu alayhi tijara min fiddatin wa dhahab, akawa yuataka asafiri na Abu Bakar na Umar, alafu abebe kile alichokipata katika faida za biashara zake, dhahabu na fidda, ende zake nazo Madina, pesa zake mwenyewe. Dhalla Suhaib ba'da hijrati ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wa sahibihi yatahayyanu al-furas, akawa Suhaib baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar wamegura, yeye hakuweza kugura, akaanza sasa kutafuta fursa, nitafanyaje, nitatoka vipi Makka? Atafuta fursa lilihaqi bihima falam yuflih, akajitahidi, jamaa wamemkabia kabisa, hakuweza kutoka, hakufaulu. Idh kanat a'yunu ruqaba sahiratan alayhi mutayaqidhatan lah, wale waliokuwa wamlinda na wamwangalia, ikawa saa zote hawalali, wako naye, hakuna kutoka Makka. Falam yajid sabilan ghaira allujui ila alhila, akawa hana njia nyingine isipokuwa sasa atafute njia hila aitumie akimbie. Fa fi dhati laylatin barida akthara Suhaib min alkhuruji ila alkhala, yuko nyumbani kwake, wale watu wako nje wamemzunguka. Akawa mara zote, mara nyingi, saa zote yatoka yuenda choni yuarudi, yatoka yuenda choni yuarudi, yashika tumbo yuingia ndani, alafu yashika tumbo mbio yakimbia choni, kama mtu ambaye ni mgonjwa na tumbo la mpeleka mbio. Kaannahu yaqdi alhaja, kama ambaye alikuenda kukidhi haja zake. Na Waarabu ilikuwa vyoo haviko ndani ya nyumba, vyoo viko nje ya nyumba, mpaka utoke nyumba uende choni, choni nje ya nyumba. Fakana la yarji'u min qada'i hajatihi hatta ya'uda ilayha, akirudi Kidogo yashika tumbo mbio yarudi tena choni. Faqala ba'du ruqabaihi li ba'd, wale walikuwa wakimlinda pale wakaambiana, tibu nafsan, leo pumzikeni leo. Fa inna Lata wal Uzza shaghalahu bi batni, Lata na Uzza wamemtia maradhi sasa, ona adhabu hii. Lata na Uzza shamtia maradhi ya tumbo huyo. Thumma awau ila madajihim, yani mwacheni atapeleka paka alfajiri, hana pa kwenda huyo, si tulaleni hapa. Kaona tulale, huwa shashughulishwa na tumbo. Wa aslamu uyunahum ila alkara, kasalimisha macho yao kwa usingizi, yani maana wakalala. Fatasallala Suhaib min bainihim wa yammama wajhahu shatra almadina. Suhaib akatoka kwa taratibu, tasallulan, akanyemelea, akatoka polepole. Wayammama wajhahu shatra almadina, akakimbia kuelekea wapi? Madina. Lam yamdi ghayru qalilin ala rahilin au lam yamdi ghayru qalilin ala rahili Suhaib hatta fatina lahu ruqaba'u, hakuenda muda mrefu, masafa marefu, wale ruqaba, wale watu ambao walikuwa mlinda wakashtuka, wakajua huyu amekimbia huyu. Fahabba min naumihim madh'urin au habbu min naumihim madh'urin, wakainuka mbio kwa hofu, wamtafuta wamfuata. Sasa wakajua huyu hana pa kwenda, atakimbilia Madina tu. Kafuata njia ile. Wamtatau khuyulahum sawabiq, wakachukua wale farasi wenye mbio. Waatlaqu a'innataha, wakafungua farasi, yani wakafungua zile kamba zao kuachilia ili wakimbie kwa mbio zote. Wakakimbia hatta adrakuhu, mpaka wakamshika. Falamma ahassa bihim, walipomwona yule akajua Suhaib nafuata au wanifuata. Waqafa ala makanin alin, akasimama sehemu ya juu. Wa akhraja sihama min kinanati, akatoa mshale kwenye ile kinana. Kinana ni ile ya kuwekea mishale. Akatoa mshale. Wa watara qausahu, kisha akauweka vizuri ile qaus. Qaus ni ile ya kurushia mshale. Akaiweka ile kamba vizuri, akaseti mshale wake kabisa. Kisha akamwambia, ya ma'shara Quraish, enyi Makuraish, laqad alimtum wallahi anni min arma an-nasi wa ahkamihim isaba, nyinyi mwanijua mimi mambo ya mishale mambo yangu sikosei, naweza rusha nikakupiga mshale popote nitakapo. Wa wallahi la tasiluna ilayya hatta aqtula bikulli sahmin ma'iya rajulan minkum, na hamtanifikia hapa ndipo hayo masafa isipokuwa hii mishale yangu itaisha na kila mshale mmoja atakuwa ninaua mtu mmoja. Kwa hiyo kama nina mishale mitano mujue naua watu watano, kwa musinisogelee. Faqala qailun minhum, mmoja wao akamwambia, wallahi la nad'uka tafuzu minna binafsika wa bimalik, wallahi hatuwezi tukakuacha, yani ukimbie uondoke Maka hivi rahisi rahisi na mali yako we mwenyewe na mali zako zote pia uende nazo. Laqad ataita Makkata su'luka, wewe ulikuja Maka fukara, huna kitu. Faqiran su'lukan faqiran, ulikuwa su'luk dhaifu fukara. Faghtanaita wa balaghta ma balaght, ukapata utajiri kwetu na ukawa hivyo ulivyokuwa. Faqala Suhaib, Suhaib akamwambia, araaitum in taraktu lakum mali, onaje nikiwapatia mali yangu yote, shida yenu pesa, mkiwachia mali zangu zote, atukhalluna sabili, mtaniacha niende kwa salama, niwape kila kitu, tajiri mkubwa. Qalu na'am, akamwambia tupe, si tutakuacha bwana, shida yetu mpesa tu. Naam, akaambia sawa. Fadallahum ala mawdi'i malihi fi baitihi fi Makkah, wakaambia pesa zangu mimi nazificha sehemu fulani Makka, nyumba fulani, twendeni nikaoneshe. Famadau ilayhi wa akhadhuhu minhu, wakachukua zile mali zake zote. Thumma atlaqu saraha, kisha wakaambia haya sasa ruksa kwenda sasa, kama ulivyokuja fukara toka fukara, kama ulivyokuja huna kitu pia utoke Maka huna kitu. Akawapatia mali zake zote, yani tuweza kukadiria sahihi tukasema miliarat, si billions, sijui nisemaje Kiarabu asema miliarat, yani zaidi ya mamilioni mingi sana.
Akhadha Suhaibun yughidhu sayra, akatembea hana kitu, jua hana ngamia, hana chochote, yuenda Madina na miguu. Akhadha Suhaibun yughidhu sayra nahwa almadina, akaanza kutembea kuelekea Madina peke yake. Farran bidinihi ila Allah, kukimbilia kwa ajili ya nini? Dini yake, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ghaira asifin ala almali alladhi anfaqa fi janihi zahrata alumr, wala hakusikitika kwa ile mali aliyoitoa ambayo ameitafuta kwenye umri wake wote wa ubarobaro. Amekusanya kwenye wakati wa ubarobaro wake ile nguvu yake yote, mabiashara toka nje nini, leo ameyatoa yote na ameziacha kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana kullama adrakahu alwana, na kila akichoka taabani hawezi tena, wa asabahu taab, na akapatikana na tabu, istafazzahu shauqu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kinachompatia morali na kumchangamsha ni nini? Shauku ya kutaka kukutana na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fayauda ilayhi nashatu, akimkumbuka Mtume yupata tena uchangamfu, yatembea, akichoka yukumbuka Mtume yukimbia. Wayuwasilu sayra, na yuendelea. Falamma balagha Quba, alipofika Quba, kwa sababu njia ya Maka ile tariqul hijra, ukiingia kutoa Quba, alafu Quba ndio uje Madina. Alipoingia Quba kwa tariqul hijra, raahu ar-rasul salawatullahi wa salamuhu alayhi muqbila, Mtume akamwona yuaja Suhaib. Fahasha lahu wa bash, Mtume akaanza kufurahika na kusmail raha kumwona Suhaib yuaja. Waqal, kisha akamwambia rabiha albay'u ya Aba Yahya, biashara yako uliyoifanya imefaulu. Subhanallah. Rabiha albay'u ya Aba Yahya, akamkariria mara tatu. Fa'alat alfarhatu wajhu Suhaib waqal, fa'alat alfarhatu wajha Suhaib waqal, ile furaha ikajaa kwenye uso wa Suhaib kusikia maneno yale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamwambia, wallahi ma sabaqani ilayka ahadun ya Rasul Allah wama akhbaraka bihi illa Jibril. Najua hakuna mtu ambaye amekuja kukuambia, najua hiyo ni Jibril ashakuja kukuambia kwamba mimi nimefanya nini, sababu kitendo kimetokea mimi na wale nimewapatia mali yangu yote, na alikuwa ni tajiri mkubwa. Nani aliyokupatia habari? Hakuna aliyokupatia habari isipokuwa ni Jibril alayhi salam, amekuambia kwamba mimi nimetoa mali yangu yote. Haqqan laqad rabiha al-bay', na kweli biashara yake ilifaulu. Alifanya biashara na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Mali zake zote akazitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu waliotanguliza na kufadhilisha akhira kuliko dunia. Wasaddaqa dhalika wahyu samaa, na ikateremka wahi kusadikisha kwamba alifanya biashara kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Washahida alayhi Jibril, na Jibril akashuhudia. Haithu nazala fi Suhaib qaulullah jalla wa azz, iliteremka kwa Suhaib, kwa ajili ya Suhaib hii kauli ya Allah, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardati llah wallahu raufun bil ibad. Wa minan nasi, na kuna kati ya watu, man yashri nafsahu ibtighaa mardati llah, huzinunua nafsi yao kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Yani Suhaib akainunua nafsi yake, akatoa mali yote kwa ajili ya kuinunua nafsi yake, kujiokoa na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu raufun bil ibad, na Allah ni mpole na rauf kwa waja wake. Fatuba li Suhaib ibn Sinan ar-Rumi, tuba, hongera kwa Suhaib ibn Sinan ar-Rumi, wa husnu maab, na mashukio yake yawe ni janna. Radiyallahu ta'ala anhu wa radiya an sahabati rasulillahi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Huu ni Suhaib. Angalia watu walivyokuwa wakitoa dunia kwa ajili ya akhira. Hatusomi sio kuliwaza saumu. Naambia hatusomi hizi siyar na haya maneno ya masahaba sio kwamba kuliwaza saumu tuketi msikitini tu, iwe mazingatio kwenye maisha yetu. Hata kama hatutawafikia basi tujifananishe kwa kadri ya kidogo. Hata kama hatutafika pale walipokuwa hawa, lakini tujifananishe na wao. Tashabbahu bilkirami Wa in lam takunu mithlahum fa inna at-tashabbuh bil kirami falahu. Tashabbahu bil kiram, jifananisheni na wema. Wa in lam takunu mithlahum, hata kama hamtakuwa kama wao. Fa inna at-tashabbuha bil kirami falahu, kwa sababu kule kujifananisha na wema tu kwa tosha kwamba ni kufaulu. Wallahu ta'ala alam. Sahabi wetu wa kesho insha Allah ni Abu Darda, Abu Darda radiyallahu anhu wa ardah wa radiya an sahabati rasulillahi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.